Karibu tena. Baadhi ya wabunge wa Jubilee sasa wanamtaka katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju kujiondoa chamani kufuatia kile wanasema ni njama alionayo ya kuzuia naibu rais William Ruto kumrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2022. Viongozi hao aidha wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kubandua Tuju kutoka kwenye baraza la mawaziri kama Stephen Letoo anavyotupasha sasa.
Mawimbi yanazidi kupiga kwa nguvu meli ya Jubilee, huku walioabiri meli hiyo sasa wakitishia kukoma kutoa mchango wao kwa chama hicho.
Us as the members of parliament of Jubilee, we will withdraw our monthly subscription to the party of 10,000 shillings per month until Raphael Tuju is fired or resigns from Jubilee Party.
Sisi tukiwa wabunge tunatoanga shilingi 10,000 kila mwezi kusupport chama. Kuanzia Monday hiyo pesa tutasimamisha.
Lakini Tuju, your time has come to leave.
Tunajua umetumwa na Raila Odinga uje ubomoe chama chetu cha Jubilee.
Wabunge kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa nao wakimkosoa Tuju na kumtaja kama msaliti chamani.
Nataka niambie Tuju, kama wewe ni mtu mzuri sana na wewe ni mtu uko na demokrasia, funga virago yako leo na utoke katika chama cha Jubilee.
Can Tuju come to Eldoret and say sorry and resign immediately?
Katika kaunti ya Kiambu, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka aliandamana na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe, ambaye alimtaka Rais Kenyatta kuwa makini na urithi wa urais ambao utatatiza taifa.
Wakitaka kutoa Tuju watoe, lakini wajue Tuju was appointed by the president, sio wao walichagua yeye.
Sisi tuko Wiper, tuko hapo ndani na tutafanya kazi na Mheshimiwa Rais mpaka mwisho.
Muunge president mkono and at the right time call a spade a spade. Maybe to deal with corruption we need a special commission of inquiry.
Siasa za mabadiliko ya katiba nazo zilinoga katika kaunti ya Kisumu, ambako wabunge wa chungwa walikongamana katika eneo la Nyamasaria.
But handshake will only become a reality if we internalize it and bring it right down to the grassroots.
Na baadaye tutakuwa na referendum. Kuna wengine ambao wanafikiria kwamba hatutakuwa na referendum. Referendum ni lazima.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.